Wewe tunataka Mungu wa majeshi kusikiza kutoka kwako neno ambalo uliandika kitambo, Mungu wa majeshi, ili liwe funzo na kielekezi kwetu. Tunaomba Bwana ukaweze kutusaidia kuelewa na ili tukaribie wewe zaidi ya vile tulivyokuwa hapo awali. Asante wewe Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Tunaweza enda kwa Biblia zetu ili tukaweze kusikiza neno la leo tuigue kiugo kia ũmũthĩ na ĩrenda kwaria ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo the impressive pride or boast to God. Mwĩtĩo ũrĩa Ngai akenagio nĩguo. Ithe Ngai ndaugaga nĩ athũire mũndũ mwĩtĩi, eh? No hena mwĩtĩo endaga ũmũkenagia. Mungu anasema kwa mimi nachukia watu wa malingo, lakini kuna wakati kuna malingo ambayo huwa anafurahishwa nayo, na ndio nataka tuijue siku ya leo, that impressive pride to God. Twende katika kitabu cha Jeremiah 29, Jeremiah 20, and Jeremiah 9. Let's go to Jeremiah 9. Jeremiah 9 verse 23. Jeremiah 9 mhari wa 23. The Bible says, if you are there, Jeremiah 9, the impressive pride. Malingo, majivuno yenye Mungu huwa anafurahia katika maisha ya mwanadamu ndio haya. This is what the Lord says. Jeremiah 9 verse 23. Let not the wise man boast of his wisdom, or the strong man boast of his strength, or the rich man boast of his riches. But let him who boasts, boast about this, that he understands and knows me, that I am the Lord who exercises kindness, justice, and righteousness on earth. For in these I delight, declares the Lord. Ningĩ Jehova ekuuga ũũ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ-rĩ, nĩ atige kwĩgatha kana gwĩtĩĩa nĩ ũndũ wa ũũgĩ wake, kana mũndũ karau egathe nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa enaguo, ona kana gĩtonga kĩgathe nĩ ũndũ wa ũtonga wake. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha mwĩtĩo ũrĩa Ngai agwĩtĩkĩrĩtie nĩ egathe nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ atĩ nĩ nyumĩranĩtie ngoro nake, na akamenya atĩ nĩ niĩ Jehova, o niĩ njĩkaga maũndũ ma ũtugi na ngatuanĩra cira na kĩhooto na ngarũmia maũndũ mangenagia. Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Mungu anasema. Anasema hivi. Unajua kuna wakati mtu huwa analinga katika dunia hii na anajiona ni kama yeye mwenyewe ndiye amejiweka katika dunia hii. Mungu akona tarĩ weigĩte. Lakini Mungu kuna onyo hapa. Kitu cha kwanza ameanza na onyo. Watu wengine huwa wanalinga kwa sababu ya yale ambao wamepata bila kujua wamepata kutoka kwa nani. Na unakuta mtu anasumbua wale wengine, yeye akikwaruzwa tu kwa koti mbio, yeye ako kwa kesi, yeye anaita polisi. Majivuno hayo ndio Mungu anazungumzia hapa. Ikiwa mtu anajivunia, yani, na wengine wanaona ni kama wako na hekima na maũndũ marĩa mũndũ etĩaga namo tondũ ena mwĩrĩ hihi mwega, ako na afya, unajivuna naye. Mungu anasema hizo zote nimekupea onyo. Kitu cha kwanza, na unajua watu pia wanatafuta vile watajuana na wanadamu, ati new connections. Watu wanasema mambo ya connection. Hospitali unapeleka mtu wapi? Nimepeleka medical. Oh, hii atakufa ikiwa hauna connection. Kuna kesi unajua mtu fulani kwa koti ama katika viongozi, kuna mtu unajua ili unawili. Biblia inasema yote ni ubatili. Know me. Bwana asifiwe. Andũ nĩ metagwo ũrĩa mekũmenyaga ngia na nĩ kũrĩ mũndũ witũ ũkoragwo handũ hana. Ukiona huyu mtu amefika hapa, kuna mtu ambaye anamsimamisha, anamshikilia. Ithuĩ andũ matiteng'eranagia na maũndũ ta macio. But God is saying, ikiwa kuna mtu analinga kwa sababu anajuana na watu kwa cheo, kwa viti, kwa bunge, kwa kazi na tena katika kijiji, ajue amepotea. Is a warning. Kuna mwingine mwenye mwana wakwa ndangĩgiĩka niĩ njetereire arĩkie nĩ tondũ nĩ njũaine na thukuru na.
Biblia inasema hayo yote ni bure ikiwa hujajua nani unatakikana kujua na yeye. Number one, anatuonya namna gani? Do not boast of your wisdom. That is number one. Tiga gwĩtĩĩa atĩ tondũ wĩ mũũgĩ. Masomo yako na hekima na maarifa, ona ũngĩkorwo na digiri kabati ng'ima, uwe na certificate za diploma na certificate uwe nazo, Biblia inasema tiga gwĩtĩĩa atĩ tondũ wĩ mũũgĩ. Wacha kuringa kwa sababu ya yale ambayo unajua. Watu wakipata ushauri, wakitaka ushauri ati huyu hii itasuluhishwa na nani? Ni huyu anaweza suluhisha. Biblia inasema ndugeatĩe nĩ ũũgĩ ũrĩa wĩ naguo. Ndukegathe, mũndũ ũkwĩgatha, mtu ambaye anajivuna asijivune kwa sababu ya hekima na maarifa ako nayo. Niĩ ndathomeire thukuru na kuna mtu alikuwa ananiambia mimi juzi juzi, mimi nilisomea the best schools. Best schools. Kwanza nilisomea hii girls, tena nikaenda hii girls, nikaenda ile girls, tena nikaenda university fulani. Hiyo yote ni bure ikiwa hujui Mungu. Bwana asifiwe. Ikiwa unalinga, wacha kulingia watu kwa sababu ya haya yote ya wisdom. Ati kwa sababu una maarifa na unajua sana. Mimi niko na training hii. Bana, wacha nikwambie, nyenyekea. Kuna watu wanajua kuliko. Mwathani agocwo na matiaragia. Tena Biblia inasema hivi katika 1 Corinthians 3 verse 18. Ikiwa unafungua Biblia yako, 1 Corinthians 3 verse 18. 1 Corinthians 3 verse 18 huwa inasema mwenye anafikiria yeye anajua ni atige kwĩhenia. Angĩkorwo ũrona wĩ mũũgĩ rĩ, amba ũkĩge nĩgetha ũmenye. Wacha kuringa ukiuga niĩ hatirĩ ũndũ mangĩnjĩra. Unajua kuna watu wako na kiburi, oe maũndũ mothe. Kila mambo ya wamama, mambo ya nini, vikundi, mambo ya pesa, mambo anajua kila kitu. Mambo ya afya anajua. Maandiko marauga tiga mwĩtĩo gũtirĩ ũndũ ũĩ, niĩ nĩ njũĩ. Kwa hivyo kunyamazisha watu ati ujue vile watu wanajua, watu wengi wanajua, mimi ndiye naweza kushauri kutengeneza pesa. Mimi ndiye nashauri vile utashirikiana na watu. Mimi ndiye nitakusaidia hapa. Hizo hekima zote unaambiwa usiringe kwa sababu unajua hivyo. Mwathani agocwo. Ũrerwo wambe ũkĩge nĩgetha Ngai akũhĩgie. Haya, number 2, naenda mbio mbio. Number 2 inasema do not boast of your strength. Wacha kujivuna kwa sababu ya nguvu ulizo nazo. Kwĩ andũ metĩaga nĩ tondũ wa icoka cia mbia na mĩgũnda iria menacio. Lakini bado tunaona kaburi no marathiĩ. Haleluya. Sunday nilikuwa nawaambia hivi, na ni kitu ambayo iko wazi, ilikuwa mchana. Mimi nilienda pahali hapa Maraba na mtu akaniambia nimsaidie hapo kwa pikipiki, lakini nilipata mama pale ambao niliona miaka kadhaa kama 20 imepita. Na huyu mama nikaona huyu mama alikuwa rafiki wa mama yangu na wazazi wangu walikuwa marafiki, hata niliona harusi yao kule Katholiki walisimamia ni kama. Huyu mama nikaona hapa, kabla nisaidie huyu, acha nisalimie huyu mama, nimekosa kwa muda. Kumsalimia akakataa. Kwa sababu ako na pesa, ako na magari na ako na mashamba na hata walikuwa wanawania viti vya ukansela huko, lakini hawezi salimia mimi. Garagari ayo kana nduthi ĩimbĩte ũtaindaga ina magoti mothe. Na unajua watu wa pikipiki huwa tunakuwa na vumbi. Wachana na kina nani wale ambao wanafanyia town. Agũkũ makorwo mahana mbuku. Nĩ tũĩ ũguo. Bwana asifiwe. Sasa ameona mtu hapa ambao umefura, lakini uso ni yule yule tu. Kumsalimia akasema hapana, hapana, usinisalimie mimi. Haya. Matũire andũ ta aya. Maringo yake hajaenda mwezi huu ũguo ũramwĩra tũramũthikire wiki ĩno. Tulimzika hii wiki, amekufa. Na hata magari yalikuwa mingi sana yamejaa huko, lakini hiyo Mwathani agocwo, ona ngari ingĩũka mũtararanda itingĩkwambatabatia kwa ngari. Sasa ni kwa sababu uko na nguvu. Ati ukitoa, unajua kuna watu wanaliga kwa sababu ukinipeleka kwa koti ninajuana na jaji. Si ndio? Nikienda kwa kesi hii ninajuana na chief na DO. Nikienda huku mbunge fulani. Hiyo yote ni bure. Ngai arauga atĩ tiga kwĩgatha nĩ tondũ wa hinya waku. Akorwo wĩna Ikiwa uko na pesa na unafikiri wewe ndio umesimama, ndio ndio mangejera. Unajua kuna watu wengine hata kwa makanisa huwa wanakuwa na maringo kama haya. Ndingĩtwarana na andũ aya. Na wengine hata wakionekana kwa maombi kama huku siku, wengine wanakuja huku wanafunga, wengine kwa ushirika, akimauga ati aya matirĩ wĩra wa kũruta. Gĩtiguo kwĩragwo? Angĩ mona tarĩ mũndũ reke ngwĩre. Haleluya. Si huyu anaonekana kwa ushirika. Si huyu Bwana anasema nitaenda. Nĩnjĩra ĩno. Mwathi gwake nĩ mwaga kũrĩa itumbĩ. Gwaku nĩ tũrĩaga. Si ufikirie ati kwa sababu wewe una ujasiri, una umashiri, yani uko na umaarufu wa kutengeneza pesa, ufikirie wale wengine wana nguvu. Inasema nyenyekea. Biblia inasema nguvu zako ni ubatili, nguvu zako ni bure ikiwa hujuani na Mungu. Mwathani agocwo. Watu watafute Mungu, wajuane na Mungu. Hivyo ni Biblia inasema. Mwenye anajivuna ati kwa sababu anajulikana ofisi fulani, ati kwa sababu ako na hela, yeye ako na ATM. Mwathani agocwo. Unajua kuna watu wako na ATM, wanaona ni kama kawaida. ATM ni kawaida. Mwathani agocwo. ATM si kawaida. Akorwo mama, ikiwa unaenda kwa ATM, ATM ona mama akĩrigwo nĩ ATM nĩ ndũ ĩrĩa ndĩragweta. Watonire no ariganĩtie kana no amĩmenya. Nĩ mĩmĩ. Kuna mtu ambaye hajaishika ATM. ATM nĩ thiĩ nginya ĩkariganĩra nginya gabuta gakwa ndĩrarorire no ũi gaka kerĩ goro mwathani Kristo. Ikiwa unaenda kwa ATM, shukuru Bwana. Na usione ni kama wewe huwa unajipeleka kwa bank. Mwathani agocwo. Nĩ rĩ wĩra ũkinya bengi rĩ. Bengi ĩrĩa nene ũthiaga. Ile bank ambayo ni kubwa sana huwa unaenda ni haha Wairungu. Kuruta pesa. Kuna watu pesa zao haziwezi tolewa hapa kwa Irungu. Kwa sababu ya Irungu anaweza kosa 200,000. Wao huwa wanahesabiwa. Na kuna wengine ambao hata wakienda kwa bank hawezi simama kwa ile mlango ya tela. Mera manager kuo tondu mbia ciake no cinandio kwa mane. Hata ukiwa na nguvu kiasi hicho, Biblia inasema ujue hiyo yote ni bure. Bwana asifiwe. Ni bure. Hiyo haiwezi sababisha ufike mbinguni ama unikaribie, haiwezi sababisha. Hiyo hata ukiwa nayo haitakuongezea kitu katika ufalme wa Bwana. Bwana asifiwe. Namba 3, do not boast of your riches. Namba 3 imesema hapo, na mwenye analinga asiringe. That is verse 3. Tunasema kuhusu chapter 23, verse 23. Inasema mtu mwenye analinga asiringe kwa sababu yeye ni tajiri. Akorwo ni ũrũgamagia motoka ya gwaku, na ikiwa uko na nyumba iko na tiles na ceiling, na uko na dispenser, na wewe na kwĩna heho ndũigua heho, wewe unafinya tu mapato ni kwako, na unakuta kuna joto huko kwa nyumba. Biblia inasema usilinge kwa sababu yote ni ubatili. Bwana asifiwe. Psalms 24 huwa inasema hivi, mali yote yaliyomo katika dunia hii, pia wewe, sisi zote ni zake. Mwathani agocwo. Mali yote, indo ciothe iria cirĩ thĩ, nginya icio twĩtĩaga nacio, ciothe nĩ cia Ngai. Koguo mũndũ ndagetĩe na indo itarĩ ciake. Vitu vyote, that is Psalms 24 verse 1 and 2 huwa inasema hivyo. Na aliumba kwa mdomo. Sasa wewe umetengeneza utajiri na wengine hata ni kuachiwa. Ona ngine gũtigĩrwo nĩ aciari na gukawe. No mũndũ ndangĩmatha Ngai nĩ ndĩratongire. Mimi nimepata. Niĩ njĩkagĩra nguo ĩrĩa ngwenda. Na mimi si lazima nipande kwa matatu, no njitie taxi. Biblia inasema chunga sana. Mungu hataki maringo kama haya. Usijivune kwa sababu ya chenye umepata. Kwa sababu hata chenye unajivuna nacho ni cha Mungu mwenyewe. Haleluya. Yale yote ambayo ulionayo, angĩkorwo nĩ itange bara kana nĩ kĩa nduthi kana nĩ kĩa maithikiri kana nĩ kĩa wheelbarrow, menya ti guothe kwĩna indo icio. Bwana asifiwe. Ujue Mungu ndiye huwa anajalia watu wake, na kwa hivyo mtu aishi vizuri. Na ikiwa wewe umepewa karama fulani, angĩkorwo wĩ mũhe kĩheo itari, ndũgetĩĩe tondũ ũhetwo no Ngai. Haleluya. Ikiwa wewe una uwezo wa kuhubiri na kufunza, usijivune mimi ndiye najua, mimi nimesomea, mimi niko na umaarufu, mimi ndiye wanategemea.
Kiburi rudisha chini, kwa sababu Mungu anasema yoyote ni ubatili. Na ciatua gũthira ũgathiranĩra hamwe nacio. Haleluya. Nataka niwaambie namna gani? Jua chochote uko nacho, nginya gikombe tu na gĩciko na hiyo stima unaona kwako. Si watu wote wako na stima. Haleluya. Thitima ĩyo ũrona ũgĩakia ũrahihinya rũthingo. Si watu wote. Onana na mama yuko pale. Yule mama unaona pale. Arajiri ibataro rĩakwa nĩ thitima. Wewe unaona ni kama kawaida. Jua ya kwamba chenye umepata kimetokana na Mungu mwenyewe. Tiwe wĩhete. Mwathani agocwo. Na nĩ warauga mũndũ ndagetie nĩ ũndũ wa ũkara wake na icoka iria nacio kana mũhuko ũrĩa ũigana, amenye nĩ Ngai ũheanaga. Na Waisraeli wakaambiwa katika kitabu cha Deuteronomy, wakati mtafika pale, wakati mtafika huko nchi ya Kanaan, mũtikanariganĩrwo atĩ nĩ niĩ heanaga ũtonga. Mkipata mali, mpate maploti, mpate mashamba na mpate mpaka nyumba na mabiashara na ng'ombe zenu zizaane, mpate maziwa, mũtikanariganĩrwo ti inyuĩ mũheaga ũtonga, nĩ ndĩmũheaga. Aliwaambia hivyo, the book of Deuteronomy. So therefore, I warn you again, please nyenyekea. Haleluya, nyenyekea. Mungu anasema maringo yaende chini. Mũndũ agetire nĩ tondũ wa hizo indo ciothe. Your wisdom, your strength, even the giftings that you have. Iheo iria ũhetwo cihũthĩre kwa Ngai, tiga gũthũkũma nacio. Bwana asifiwe. Unaona hata vile mmefika hapa, vile mmefika hapa. Kuna wengine wakiona watu wamejaa hivi, huwa wanataka kuwatumia vibaya. Waja kuga atĩrĩrĩ, we nigetha wehererio thĩna ũcio, ili shida hii kuondoke, nĩrendekana igongona. Lazima ulete kama elfu heavy, kitu heavy, tumeambiwa heavy. Kitu kĩritũ. Usitumie sehemu ama eneo ama tuseme cheo chenye Mungu amekupatia ukitumia vibaya, kwa sababu ndĩramwĩrire ũngĩkora Bible ĩno ĩigĩrĩirwo hau nĩyo ĩhambirie haha. Si lazima kuna mtu aliwekelea hapa. Biblia ikiwa iko hapa, ujue kuna mwenye aliwekelea, na huyo mwenyewe anaweza pia ichukua itoe. Kwa hivyo penye umefika na yale ambayo uko nayo, linda vizuri na ushukuru Bwana. Na usilinge kwa sababu wewe kwako umeishi vizuri, mnakula, kuna amani. Ni watu wengi sana wanateseka. Haleluya. Lakini anasemaje tulinge na nini? Unaambia kwa ndo marigagĩrĩrio wĩra wa Ngai. Mwathani agocwo. Kuna wakati ilifika pahali siku fulani nikasikia pahali tulikuwa na madam mwingine akaniuliza hivi, niki kiratũma andũ maringĩrĩrio kũhũra keyboard? Kuna pahali tulikuwa. Kwa nini? Mimi nishaiona mtu mwenye ati wakati, kwa sababu yeye ndiye anataka kucontrol kanisa, anataka kucontrol ibada. Kwa hivyo rĩrĩa atarĩ kuo andũ makoya ndarama. Na wakati ye mwenyewe yuko hata anaambiwa si uje ucheze keyboard, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, moko nĩ marengagwo. Nĩmuonete wathe ti kwĩremwo? Mwihabu naona wathe ti kwĩremwo. Watu wenye walikuwa na mikono wanakosa mikono. Bwana asifiwe. Wiki hii kulikuwa kumeletwa nini? Mzee mwenye hana nini? Mronire? Wale ambao walitazama wathe ti kwĩremwo. Mtu we mwenye aliletwa kilema ndani na maguru merĩ, lakini niligongwa tu na hii mguu ilikatwa. Sasa mimi bwana naendesha tukutuku. Hii ndĩrenda gũkwĩra Ngai ndũkĩmũgiria ruta wĩra wake na indo icio wĩ nacio. Mwili wako usiuchukue ni kama Mungu wako. Mimi nilikuwa na ndugu ambaye tulikuwa tunasoma na yeye, lakini siku ya leo huwa namwangalia vidole ingine hana. Alisema nilienda kazi mahali magunia kazi nikafurutwa na machini nikakata vidole. Ngai nĩarengaga kĩu ũrĩtĩaga nakĩo. Bwana asifiwe. Ama ninaongea mambo ambayo yako. Si mliona mtu amekatwa mguu? Mwingine alikuwa ambaye analisha ng'ombe. Kuna mzee ambaye alikuwa na mke wake. Juzi juzi waletukwere yeye mkono wake umekatwa nusu. Kwa nini? Na alikuwa nayo. Mungu anasema pia wewe ulio na mikono shukuru Bwana. Usiringe kwa sababu ya chenye Mungu.
Amekupatia. Ati niĩ ndigũthiĩ kanitha nĩngandĩrĩrie ciringi cigana ũna macio magũrũ no mamuruo wandĩkagwo hau. Huo unatandikwa hapo kwa jua. Hudumu Bwana, hudumia Bwana, tembea mbele za Mungu na mshukuru. Wacha kuona kama maisha ni yako wewe mwenyewe. Mundu ndagetie nĩ tondũ ũndũ nĩ ũkaga. Na mũkiuga Mũgĩkũyũ akiuga atĩa nĩ gũkaga gĩtaga atĩa? Ndio ndio mlisema. Kuna kitu ambacho kinaweza kujia maishani mwako kibadilishe mambo yote. Kwa hivyo wewe ukilinga, ujue ya kwamba chenye unalinga nacho ni hitaji kwa mtu mwingine. Haleluya. Number 24 inasemaje? And but let him, no mũndũ ũrĩa ũgwĩtĩa, but let him who boast about this, that he understands and knows me. Bwana asifiwe. Lakini mtu mwenye atalinga alinge ya kwamba ananielewa, na nikio tũrathomithia andũ gũkũ. Ndio maana huwa tunahubiria watu ananielewa na ananijua vizuri. Mwĩtĩo ũrĩa Ngai etĩkĩrĩtie nĩ ũcio wa kujuana na yeye. Kuna wakati unazima kujuana na watu na unajuana na Mungu kwanza. Unakuta mtu anapoteza wakati mwingi akiwa na watu wa ulimwengu wakiongea wakichaka, lakini wa kusoma neno, kushiriki katika ushirika ama wa kuomba ili wasemezane na Mungu, huyo mtu analazimishwa. Hii ni no pesa ndirenda, mimi natafuta pesa, nimefungwa na kazi. Biblia inasema ikiwa unataka mkamatana na Mungu na akunawilisha akupatie chenye unataka, juana na yeye vizuri. Mwathani agocwo. Unajua he kindu gitagwo kumenyana, ĩtiguo na kumenyera. Ngai arauga menyanai na niĩ, tigai kumenyera. Wacha kunizoea mimi ati unalazimishwa kitu. Mũhunjia mũtongoria akwĩra nĩ tũrathiĩ na gũkũ nĩ tũreka ũũ, niĩ nĩ tũkonana, niĩ ndirĩ na stress. Kũmenyera Ngai ti kwega. Ngai arauga niĩ nĩ niĩ Ngai nĩ sana kĩara. Yeye huwa anajidunga hapa anasema mimi ni Mungu aliye na wivu. Hakuna mtu anaweza chukua my glory. Utukufu wangu sigawani na mwanadamu. Ndio maana anasema nyenyekea, wacha malingo. Mimi niache malingo na wewe uache malingo. Tunyenyekee mbele za Bwana kwa sababu unaweza jipata yenye huo unafanya leo, kesho ukose kuifanya. Haleluya. Ama tukua juzi juzi na corona. Corona inasokinya ndio meshiri. Kuna wengine hata kazi zao zilisha wakati huo. So jua chochote kinaweza fanyika. Watu wanyenyekee mbele za Bwana na walinge na yeye kwa kujuana na yeye. Mnajua Yesu Kristo kabla afe. Ukienda katika kitabu cha John 17. John 17 inasema namna gani? 17 verse 3. John 17 ihoya rĩrĩa Yesu ahoire. Katika maombi yote tungeambiwa Yesu ndukihoere ngie na muda, ndukihoere, si uniombee nipate protein, si uniombee niowe, si uniombee Bwana nioleke, si uniombee. Yesu alisema maombi kama hayo sina. Ombi lenye aliomba John 17 verse 23 alisema hivi. Now this is eternal life. Muoyo wa tene nĩ guo, that they may know you. Haijasema hivyo? Si umesoma hivyo? John 17 verse 3. This is the eternal life. Ũũ nĩguo muoyo wa tene na tene. That people may know you and only true God and Jesus Christ whom you have sent. Na nĩkuo andũ makũmenya kwĩ Ngai ũhana atĩa. Wewe ndio huwa unawapatia nguvu za kupumua. Wewe ndio huwa unavalisha miili yao. Wewe ndio unalisha. Mungu, fungua macho wajue wewe ni nani. Hivyo ndivyo Biblia Yesu Kristo alisema. Na nĩkorwo magũtaũkwo mamenye wewe. Tujuane na Mungu wapendwa. Tiga kũringĩrĩrio wĩra wa Ngai. Na mũndũ ndagetie thĩinĩ wa wĩra wa Mwathani. No njĩhie na njũke kĩgongona-inĩ. Sina watu wanafanya hivyo. No njagane na njũkage kanitha. We Ngai agĩtua gũgwĩka ngero. Si mmoja, mmesikia hata kwa Biblia tulisomewa na Mama Irongo. Si wachache wenye wako kwa kaburi kwa sababu ya kupuuza madhabahu. Tia nini makuĩte ũndũ wa gũthaka na igongona. Andũ makaigua mũndũ ũyũ nĩkĩ ahandirio amocete, huyu mtu amekaa hivyo hai. That is the First Corinthians First Corinthians inasema hivyo 11 verse 28 inaongea kuhusu hiyo, ati si wachache ambao wamekufa kwa sababu wanachezea madhabahu. Tunatakikana kujua kwamba maringo kando. Na Biblia kuna bali inasema ũrĩa ũgwĩtĩa Ngai nĩareganaga na etĩi no nĩambararagia arĩa menyihagia.